السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله تعالى الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. فما أحسن أثرهم على الناس وما أقبح أثر الناس عليهم. ينفون عن كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين الذين يتكلمون بالمتشابه من الكلام ويخدعون جهال الناس بما يشبهون عليهم. فنعوذ بالله من فتنة المضلين. وصلى الله وسلم على محمد إمام المتقين وسيد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، ndugu zangu wasikilizaji, baada ya kumhimidi Mola wetu Allah Jalla wa Ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na kumwombea swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, tumekutana tena katika majlisi yetu ya tatu. Majalisi hizi tumezipa jina la hadhihi mafahimuna, hadhihi mafahimuna. Huu ndio ufahamu wetu juu ya kadhaya, kadhia zile ambazo zimeingia mjadala ndani yake, na mijadala hii si ya leo wala jana wala juzi, ni mijadala ya muda mrefu, ila katika siku hizi za karibuni ndugu yetu Abu Eid Muhammad bin Eid hadana Allah wa iyyah ameizua mijadala hii, na hususan kuhusiana na suala la Uwahabi na mingine yaliyoambatana na suala hilo, kwa sababu asili wa masala haya ni masala ya Arafa, ambapo huko nyuma yeye alikuwa akikata kauli na akisema kwa uwazi kwamba hakuna mafungamano baina ya saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa, na akawa anadai vitabu katika hilo, maneno mazuri yako kitabu gani, akiwauliza wale wanaomwambia kwamba yapo mafungamano baina ya saumu ya Arafa na siku ya Arafa. Upotoshaji huu ulipokuwa ukikithiri, watu walipokuwa wakidaiwa vitabu na walikuwa hawavitoi, hawasemi maneno hayo kwenye vitabu gani, mimi nilipanda katika hutuba moja nikalizungumzia jambo hili Kuonyesha kwamba hakuna mafungamano makubwa kabisa baina ya Arafa na saumu ya Arafa. Saumu ya Arafa na kisimamo cha Arafa ni jambo ambalo huwezi kulitenganisha, na katika waliolielezea vizuri jambo hili ni al-Imam Ibn Rajab katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif na wengineo katika wanawachuoni wa Shafiia na wengineo katika madhahibi nyinginezo. Mjadala ule wa kudai kitabu gani ukawa umefifia, ukakosa nguvu, watu wakahamia kwenye mada katika upande mwingine, Arafa ni mwezi 9 au Arafa ni siku ya kusimama Arafa. Na pia likaja suala la mwezi wa kimataifa na mwezi wa kitaifa kama unavyoitwa mwezi wa kimataifa na mwezi wa kitaifa, kwa maana yale masala kwamba je, kuna mazingatio katika ikhtilafu al-matali' au hakuna. Masala haya mawili kwa sababu ni yenye kulazimiana. Napozungumza suala la Arafa na saumu ya Arafa, basi ni lazima lizungumzwe vile vile suala la ikhtilafu al-matali'. Je, ikhtilafu al-matali' ni shay'un mu'tabar au ghairu mu'tabarin, ni kitu kinachozingatiwa au hakizingatiwi? Sasa Abu Idi alipokuja kwa mara hii akaja na mada ya Uwahabi kwanza, na hatujui alikoizua na ina munasaba gani na masala ya mwezi, lakini akatafuta mnasaba akaipenyeza mada hii, lakini ukiitazama kwa undani utaona kana kwamba wanaokhalifu lengo lake walio na msimamo wa kwamba mwezi ukiandama mahali popote duniani basi utawalazimu watu wote, wenye msimamo huo ni mawahabi. Ndio sababu wakaliambatanisha suala hili kwa pamoja. Sasa alipokuwa akiuzungumzia huo uwahabi, akawa anauzungumzia kwa jazba na kuuthibitisha kinguvu nguvu, bila ya hoja, bila ya hoja za msingi ambazo huzingatiwa kuwa ni hujja mbele za watu wanaojua nini maana ya hujja. Yeye akashikilia msimamo wa kwamba uwahabi upo na mawahabi wapo, na mpuuzeni Sheikh Kasim Mafuta ni mpotoshaji.
Uwahabi upo, mawahabi wapo, mpuuzeni mpotoshaji Sheikh Kasim Mafuta.
Kashikilia hapo. Na kule katika mambo ya mwezi akawa na kauli inayosema mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki.
Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, kwamba eti mwezi umeonekana nchi fulani duniani alafu hukumu ya mwezi huo ienee dunia nzima. Kinachoitwa mwezi wa kimataifa, mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki.
Akasimama kwenye msimamo huo hata pale alipotanabahishwa kwamba ndugu yetu unakwenda rahisi sana, unalazimisha masala, jambo hili ni jambo la kielimu, haliko hivyo. Hili suala la mwezi wa popote lipo, na hii ni ikhtilafu kongwe imetajwa na wanawavyoni wakubwa wa Kiislamu katika vitabu vyao, vitabu ambavyo vingine umeviweka hapo mbele yako. Ukiifungua hiyo Fathul Bari ambayo iko hapo mbele yako wawaonyesha watu, utaona namna Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anavyoelezea ikhtilafu hiyo. Bali hiyo Majmuu Sharh al-Muhadhab al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala pia amelitaja jambo hili Kwamba ni khilafu, na wale wenye kusema msimamo tulionao sisi ndio wengi. Wale wanaosema kwamba mwezi ukiandama mahali popote watawalazimika Waislamu wote popote walipo kufunga au kufungua, ndio kauli iliyosimamiwa na jumhurul ulamai. Lakini pamoja na hivyo, Abu Idi hataki, kang'ang'ania kwamba mwezi huo haupo. Vile vitabu vyote vilikuwa mbele yake amevipuuza, na wakati mwingine hutaja kwamba kuna ikhtilafu, misimamo mikuu miwili, lakini bado asema haupo. Ile dhamira wakati mwingine inamsuta, anashindwa kusema kwamba hata hizi kauli za khilafu pia hakuna. Analazimika kusema kwamba zipo, lakini asema jambo hilo hakuna. Sasa kwa kuwa kumeshapatikana hali kama hiyo, na hii ni mijadala ya kielimu, tukaona tuweke majalisi hizi ili tuwafafanulie Waislamu waelewe upotoshaji anaokwenda nao Abu Eid Muhammad ibn Eid, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno haya tunayoleta na hujja tunazompa, pengine Allah subhanahu wa ta'ala akaufungua moyo wake, akakaa akatafakari, akafuata ule usawa, akafuata njia sawa. Hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala si jambo zito, na wala usimkatie tamaa mtu. Kwa sisi hatuwezi kumkatia tamaa yeye wala ali mwingine aliye mfano wake. Sasa ili tuende na utaratibu mzuri, tumeona kwamba katika hizi majalisi nne za mwanzo hizi tulizungumzia hilo suala la uwahabi, na siku zetu ilikuwa ni siku mbili, Jumatano yani Lailatul Khamis wa Lailatu Aljumaa. Lakini nimezikopa siku hizi mbili, Jumamosi na Jumapili, Lailatul Ahad na Lailatul Ithnain, ili niutoe huu mwanzo, nizungumze masala haya mwanzo kwa mfululizo, alafu wiki itakayokuja inshallah tutachukua Jumapili, Jumatano nyingine na Alhamisi, ili ratiba zetu zibaki vile vile zisiharibike katika masomo yetu. Tulipokuwa tuuzungumzia uwahabi, nakumbusha katika jambo hili, katika mambo ya msingi ambayo tulimtaka Abu Eid ayabainishe tangu mwanzo na awaelezee wasikilizaji ili wafahamu kuhusu huo uwahabi ni nini, taarifu yake ambayo ni jami mani. Asiseme tu wafuasi wale wanaomfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ni nani katika sisi anayemfuata Muhammad ibn Abdul Wahhab? Alhamdulillah, sisi matbu'i wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi ni wafuasi wake, tumfuata yeye. Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala tunamzingatia kuwa ni miongoni mwa maulama wa Kiislamu na amefanya kazi kubwa ya ulinganizi. Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha taufiki kupitia mikono yake, wakaongoka watu wengi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Lakini shekhe huyu amepata maadui wengi na watu wengi wanaomsema vibaya, wakamkashifu shakhsia yake, wakaikashifu da'wa yake, wakaikashifu ilmu yake, wakamzulia uongo, wakawazulia uongo watu wake, wafuasi wake. Sasa kwa kuwa huyu ni mwana wa chuoni, Na sisi pia tumepata faida kupitia ulinganizi wake. Ni lazima sisi tusimame tuwabainishie Waislamu usawa ni upi. Huyu mtu ni madhulum. Hata angekuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab si mwana wa chuoni, ni mtu wa kawaida tu, haifai kumzulia urongo. Huo ndio Uislamu. Hili ndio tufanya sisi tuzungumzie jambo hili. Lakini hawa jamaa wao wanatunasibisha na Muhammad bin Abdul Wahhab kadhiban wa zuran, kwa urongo na kwa uzushi, kwamba sisi tumfuata yeye katika lipi? Kwa mfano tunaposwali swala zetu sisi hapa, tumeswali salatu al-maghribi hapa msikitini kwa jamaa, ni lipi la Muhammad bin Abdul Wahhab hapa ambalo si la Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tunaposwali kwenye swala zetu, kabla ya swala na baada ya swala, ndani ya swala, hebu tuambieni ni lipi la Muhammad bin Abdul Wahhab ambalo hilo si la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lipi? Na swala ndio imaduddin, na ndiyo nguzo katika nguzo muhimu za dini, katika nguzo za vitendo. Hivyo hivyo katika masala ya tauhid, ni lipi jipya ambalo amelileta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na halina dalili la min alkitabi wala min as-sunna, na sisi tunaling'ang'ania, tunalifuata. Mtu anaweza kunasibishwa na madhehebu fulani kwa kuwa umfuata mtu huyo, hata kama hakuna dalili. Watu wakafuata tarika fulani kwa sababu shekhe fulani ametoa miongozo katika tarika hiyo, wale muridun wanamfuata. Shekhe anawaambia mkitaka dhikri yenu katika wakati fulani, leteni dhikri hii. Ameanzisha mfumo fulani wa dhikri fulani, uradi fulani, kwamba huu anauijaza nao, uradi huu anaijaza kutoka kwa huyo shekhe, na pengine lafdhi lenyewe ni ghairu ma'thur, halikupokewa kamwe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu yeye ameshikamana na mafunzo ya shekhe wake, akaambiwa huyu bwana tarika yake huyu ni Alawiya, huyu tarika yake ni Tijania, huyu tarika yake ni Naqshbandia, huyu ni Diobandia, huyu ni Dusuqia, huyu ni Rifaiya, wahakadha turuq. Sasa ni lipi jipya alileta Muhammad bin Abdul Wahhab mpaka nyinyi mkawa watunasibisha sisi na yeye kwamba sisi ni wafuasi wake? Wallahi sisi tumpenda yeye kwa kuwa ni mwanachuoni kama walivyokuwa wanawavyuoni wengine wa Kiislamu. Tuhibbu ahla alilm alqaimin ala alhaq, sisi tunawapenda wanawavyuoni waliosimamia haki, tunawapenda, na hiyo ni wajibu juu yetu, na ndio mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo tukataka sisi atubainishie huo uwahabi ni nini, misingi yake ni ipi ambayo inakhalifiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam na njia ya wema waliotutangulia. Miongoni mwa hao ni masahaba, tabi'in, aimmatul huda, wanawavyuoni waliokuja baada ya hao, atba'u tabi'in. Lipi ambalo liko kinyume? Tumedai hilo na taarifu tumeidai, lakini Sheikh Abu Eid hajaleta mpaka leo. Je, mawahabi ni makafiri? Kimya, hasemi. Je, mawahabi ni madhehebu ya tano? Kimya, hasemi. Sisi tusubiri majibu. Je, mawahabi ni katika ahlus sunnati wal jamaa? Kimya, hasemi. Yeye anapuyanga tu, anakwenda uwahabi upo, mawahabi wapo, mpuuzeni Sheikh Qasim Mafuta ni mpotoshaji.
Uwahabi upo, mawahabi wapo, mpuuzeni mpotoshaji Sheikh Qasim Mafuta.
Ukitaka watu wanipuuze kwa yale ninayosema, lete dalili, lete hujja. Ukitaka watu wayapuuze haya ninayozungumza, Basi yavunje kwa hujja, yasage sage, vuruga kabisa kwa hujja na adila za kisheria zinazokubalika, lakini si kwa maneno tu makavu. Puuzeni, puuzeni. Hilo halitakusaidia chochote na wala halitawasaidia wasikilizaji wako. Suala la kuwa hawa waitwa mawahabi tangu huko, hili si tatizo. Kweli wameitwa watu kwa jina la uwahabi kama jina la kuwagandika, la kuwakebehi, na hili nitangulia kulisema na leo nalikariri tena kwamba hii ni laqab ya dhambi, ni jina la kubandika lililowekwa na maadui wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake. Maadui hawa wamewabandika watu hawa jina hili ili kuwatweza. Aghlab jina hili linatumiwa na masufi wakichagizwa na mashia ithna asharia na maibadhi na wengineo katika ahlul bid'ah wal ahwa. Wao ndio waliobandika jina hili, lakini hakuna kitu hicho. Sasa tukututhibitishie hicho kitu kipo. Abu Eid akawa katika kutapatapa kwake akapata kitabu Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Aqidatuhu as-Salafiyya wa Da'watuhu al-Islahiyya wa Thana'u al-Ulama'i alayhi cha al-Allama Al-Sheikh Ahmad bin Hajar bin Muhammad Al Abu Tami Qadhi al-Mahkamah ash-Shar'iyyah biqatar. Akakipata kitabu hicho ambacho kimefanywa takdimi, qaddama lahu wa sahahahu samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhima, ala Ibn Baz wa ala qadhi mahkamah ash-shar'iyya biqatar. Allah warehemu hawa wanaoviona. Sheikh Ibn Baz akawa amekitia utangulizi, ametia mkono wake pale na kukisahihisha hiki kitabu. Kwa hiyo mule Abu Eid akawa anasoma ibara za kuonyesha huu Wahabi upo, ila huyu Qasim Mafuta anakataa tu. Wale wenye uwahabi wao wenyewe wanathibitisha kwamba upo. Akazisoma baadhi ya ibara na nyingine akazidandia, akawa anazisherehesha sana. Jana nilitangulia kuzisoma hizo ibara. Sasa leo